Huku taifa likijiandaa kusherehekea siku ya mashujaa ya kwanza katika uongozi wa Rais William Ruto, Baraza la Kitaifa la Mashujaa limebaini na kuwaalika mashujaa 230 watakaotambuliwa kwa kazi zao mufti na za kupigwa mfano katika ujenzi wa taifa. Miongoni mwao ni wachezaji na wanariadha kama vile Angela Okutoyi na Mary Moraa kwa kuliweka taifa kwenye ramani ya kitaifa.
The Council has invited 230 heroes this year's celebrations as a way of appreciating them and recognizing their efforts in telling our national history.
Mashujaa hao wamechaguliwa kupitia vigezo kadhaa vikiwemo mapambano ya ukombozi, uongozi wa kiroho, maarifa asilia, sanaa, michezo na kadhalika.
Unajua, wengi wanafikiri kwamba mashujaa ni wale ambao wanakimbia mbio peke yake uwanjani, lakini kuna mashujaa wa aina nyingi sana. Kuna wanamuziki ambao ni mashujaa, kuna mashujaa wengi ambao wamefanya mengi kuinua taifa letu la Kenya.
Hii ni mara ya tatu baraza hilo limewabaini mashujaa wa kutuzwa tangu liapishwe na mahakama ya upeo mwaka wa 2020.
With recognizing the heroes, I'm sure this will inspire other upcoming or younger people like you to also do good things in the hope of also being recognized.
Vilevile, kamishna wa mkoa wa Nairobi Kang'ethe Thuku amewahakikishia Wakenya kuwa matayarisho ya Alhamisi yako tayari, huku Wakenya zaidi ya 22,000 wakitarajiwa kujaza ukumbi mpya wa bustani ya kihistoria ya Uhuru Gardens.
No roads will be closed to the public. Invited guests and members of public will be guided to the assigned parking areas in accordance with the stickers that are going to be provided. I also take this opportunity to ask the members of public to conduct themselves with the decorum so as to make the event a success.
Aidha, anasema kuwa usalama umewekwa wa kutosha na kwamba hakuna barabara itakayofungwa kwa ajili ya shughuli hiyo. Milango itafunguliwa saa 10 alfajiri ili kuwaruhusu Wakenya kuingia mapema. Martin Mwangi, NTV.